Kwa majina mimi naitwa babaKally. Karibu tena katika mafunzo ya ndoa na mapenzi, mahusiano na ushauri, siri za chumbani kuhusu siri za ndoa na jinsi ya kuitunza ndoa yenyewe. Jiunge na sisi bure kabisa kupitia chaneli hii ya YouTube kwa kusubscribe chini, like video na hakikisha umeshika na alama kengele itakayotoka baada ya kusubscribe kwako. Ni faida gani ambayo mwanaume anaweza kupata pale tu atakapokuwa ananyonya, kulamba na kubusu uke wa mwanamke wake wakati pale ndipo mnapoanza maandalizi yenu? Kitu cha kwanza kabisa ni kuamsha ubongo ambao bado ulikuwa umelala. Unajua kuna baadhi ya wanaume ubongo wao inakuwa uko mbali sana kuweza kuchukua hicho kitendo cha tendo la ndoa na kuliingiza kwenye ubongo na kuanza kulifanyia kazi kwenye mwili. Na ndio hapo kuna baadhi ya wanaume ambao kama wasipolamba kuma ama kunyonywa mboo, kuamsha uume wake na kuukaza ni kitu kigumu sana, ni kipengele kirefu kinachochukua hata zaidi ya dakika 10 mpaka 15, kitu ambacho kinaweza kumkatisha mwanamke tamaa ya kufanya mapenzi na huyu mwanaume, kwa sababu kumbe maandalizi yake inachukua muda mrefu sana. So kama umeshajiona wewe mwanaume tabia yako ni ya kulaza mboo mapema, jambo la kwanza kabisa jifunze kunyonya kuma ya mwanamke wako. Na kama huwezi kumnyonya mwanamke wako uchi wake, jitahidi kumnyonya hata makalio. Maana kuna baadhi ya wanawake ni kweli huwezi kuwanyonya uke zao kutokana na sababu nyingi tu ambazo tunaweza kuzitaja katika video zitakazofuata. Jambo la pili, ambapo faida ya pili ambayo inapatikana kwa kumnyonya mwanamke wako kuma ni kupata hisia za kweli na kupata muunganiko wa kweli. Mnakuwa mna real connection, kuna connection kati yenu ambayo inakuwepo. Unajua kila kitu kipo kwenye ulimi wako. Mwanaume huwa anapata hisia za kweli kabisa kutoka kwako, na ndo hapo kuna baadhi ya wanawake ambaye hata hujamtongoza lakini ukamkumbatia na kumbusu tu tayari umeshamloga, ni kama vile umeshamwambukiza hisia zako. So faida ya pili ambayo inapatikana katika kumnyonya mwanamke wako sehemu zake za siri ni kumwambukiza hisia ulizonazo. Una transfer hisia zako za kimapenzi kwenda kwake. Ni kumfungua mwanamke wako hisia zake zilizokufa ama kumfungua hisia zake ambazo ziko ndani ndani kabisa. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawake watataka kuwabusu ama watataka kukisi kwanza kabla ya kufanya tendo la ndoa. Faida nyingine ya kumpiga mabusu ama kumnyonya sehemu za siri mwanamke wako ni kutafuta mwanamke wako milio yake ikoje. Unajua milio na sauti ya mwanamke ndio key inayokufanya wewe mwanaume kuweza kujua mwanamke wako anaitikiaje miitikio yako, na itakufanya kujua wakati unamnyonya sehemu zake za siri mwanamke wako, kujua mwanamke wako hisia zake ziko wapi. Unajua kuna baadhi ya wanawake almost wote hisia zao zipo kwenye uke wao, na ukiona umemnyonya sana uke kwa kipindi kirefu mwanamke wako na hakuna mshtuko wowote katikati yake, basi unajua kabisa hisia zake zimehama. Then itakusaidia kujua mwanamke wako huwa anaitikia upande gani wa hisia zake za mwili wakati wa kufanya maandalizi ya tendo la ndoa. So kupata mafunzo mengi zaidi kama haya, subscribe channel hii, like video na hakikisha kwamba utashika alama ya kengele itakayotokea ili uendelee kupata mafunzo zaidi. Kwa majina mimi naitwa babaKally Official. Subscribe channel hii ili usipitwe na mengi zaidi.